Mimi sitaki kuteswa. Wewe unafikiri nitakwambia wakati umeshaniambia kwamba utanitesa? Unaona? Unaweza ukajibu, lakini usiseme uongo. Watu wengi sasa wanaweza wakafika mahali wakajipa moyo kwamba kwa kweli hapa Mungu kama ni Mungu atajua kwamba nilikuwa sina jinsi. Kuna watu wengi wanafika, kwa mfano, anajua kweli akisema uongo atakosa kitu muhimu sana. Siwezi kusema, naweza nikasema hata watu wengi ili waweze kwa mfano kuingia Ulaya na kupata vitambulisho. Watu wengine wanasema kwa kweli hapa nikisema ukweli hamna njia ya kuingia Ulaya. Afadhali niseme uongo kidogo, hata Mungu atanielewa. Hapo hapo Mungu haingii huko. Tujihadhari na uongo. Tumeona kwamba uongo unaingilia katika mlango ambao ni mlango wa uongo. Mlango wa uongo ni woga. Mtakishaingiwa na woga, anaogopa, hataki kitu kibaki mpate. Shetani anamuingizia, sema uongo ndio utavuka hapa. Wakati Mungu anasema usiseme uongo, nitakusaidia. Unaona bwana? Usiseme uongo, nitakusaidia. Na shetani anajua kabisa kwamba uongo ni dhambi, na katika amri 10 za Bwana, ukienda kusoma pale Kutoka 20:16 16 inasema usiseme uongo, usishuhudie uongo. Na shetani anajua kila siku roho ya uongo inatoka kwa shetani na inajua amri zote za Mungu. Ndio maana pale Mungu aliposema usiue, shetani anakuja anakwambia ua. Vita vyote mnavyoona hapa duniani chanzo chake ni uongo.
Hallelujah, hallelujah.
Vita nyingi hapa duniani zinasababishwa na uongo.
Jesus,
Wanakuonyesha uongo kwenye TV,
Jesus.
wanaenda kuambia kwamba hapa kuna vita kwa sababu hii na hii. Uongo mtupu, kwa sababu shetani anajua Mungu amesema usiue, na ili uue, shetani anakuletea maneno mengine ya kusema ua. Kila unachoona Mungu alichokisema usifanye hiki, shetani anakuja kinyume akitumia ujanja na uongo, anakwambia fanya kinyume na kile Yesu alichokisema. Tusome Mithali 8 mstari wa 7. Mithali 8 mstari wa 7, tuone uamuzi mzuri ambao tunaweza kuchukua sisi kama ni watoto wa Mungu. Mithali 8 mstari wa 7. Sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama watu wanaojua kile ambacho Mungu anakitaka, sisi tunaopenda kufanya mapenzi ya Mungu, sisi ambao tunamjua Mungu akiongea na tunajua anachokitaka shetani kwamba ni kutuangamiza tu. Mithali 8 mstari wa 7, Biblia inasema, maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Maneno yote ya kinywa changu yana haki. Kinywa changu kitasema ukweli maisha yangu. Sitaruhusu kinywa changu kusema uongo, kwa sababu uongo Ni uovu na ni chukizo mbele za Mungu. Uongo ni chukizo mbele za Mungu. Na shetani ameingiza vitu vingi kweli kweli hapa duniani ili watu waweze kuzoea uongo, wauchukulie kama ni kitu cha kawaida. Waweza hata kucheka na kucheka kabisa kwamba hamna chochote ndani ya uongo mdogo. Watu wengine wanaweza hata kafikiri kwamba mtu anaweza akacheka akaufanya uongo kwa kucheka, kama tunavyoona hapa katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 4. Kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 4. Waefeso 5 mstari wa 4. Nani ameona? Mstari Waefeso 5 mstari wa 4. Waefeso 5 mstari wa 4 wanasema hivi: wala aibu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Kuna maneno ya ubishi, kuna maneno ya upuuzi. Watu wanafikiri nikikwambia hivi, sio skoya. Oh, nilikuwa nasema, nilikuwa natania tu. Hayo mambo yote hayampendezi Mungu. Ukisikiliza ile siku ambayo shetani ameisimika duniani, eti ya uongo, eti tarehe 1 Aprili. Jamani, tarehe 1 Aprili ni siku gani?
Siku ya siku nzuri.
Watu wengi wanajua kwamba tarehe 1 Aprili ukisema uongo hamna shida. Hata wengine wanaiwekea hata sheria. Wanasema hapana, sio siku nzima. Unasema uongo kuanzia saa 12 hadi saa 6. Yaani ni siku ambayo kabisa inajulikana. Hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari watakuwekea habari za ajabu za uongo wa makusudi, lakini watasema ilikuwa ni ile siku ya uongo. Wengine wanasema siku ya wajinga, wengine wanasema siku ya uongo. Dhambi tu kutoka kwa shetani. Mbele za Mungu hiyo ni dhambi kabisa. Kwa hiyo jamani, naomba tujifunze kusema ukweli. Tujifunze kusema ukweli. Tujifunze kusema ukweli kila siku. Ngoja kabla tunaelekea kumaliza, tusome Yohana Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 43. Yohana Mtakatifu 8:43 na 44. Biblia inasema hivi: mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu. Huo ni Mungu anasema. Mbona hamuyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo huo. Haya, hapa Biblia inamzungumzia shetani. Hamuwezi kusema ukweli kwa sababu mnayoyatenda, mnatenda sawasawa na mapenzi ya baba wa uongo. Wanaosema uongo wote wanasema yaliyomo ndani ya baba wa uongo, kwa sababu kuna vitu viwili tofauti. Lazima tujue kwamba ndani ya shetani hamna ukweli.